Namna hii. Nitaenda kuonyesha mazoezi machache namna hii. Nitaenda kuonyesha mazoezi machache ya Kegel kwa wanaume. Naitwa Nesia. Mazoezi ya Kegel sio mazoezi ya miujiza wala sio mazoezi ya uchawi au madawa au vyovyote vile. Ni mazoezi ambayo yamethibitishwa na wanasayansi baada ya kufanya utafiti kwa muda mrefu, yakaonekana yana matokeo mazuri sana katika kutengeneza misuli ya pelvic floor. Kama hujaelewa mazoezi ya Kegel ni nini, basi angalia video yangu ambayo imeshapita nyuma. Na leo nitaenda kuonyesha mazoezi ya Kegel kwa wanaume, yale mazoezi ambayo yanawezekana yakaonyeshwa katika umma. Yapo mengine mengi, lakini kwa sababu za kimaadili sitaweza kuonyesha mazoezi mengine. Nitaonyesha mazoezi haya ya Kegel kwa wanaume ambayo mwanamume yoyote ni rahisi kuyafanya. Yaani ni rahisi kuyafanya hata wewe ambaye sio mzoefu wa mazoezi. Lakini pia kuna mazoezi ya Kegel kwa wanawake, hata wewe mwanaume unaweza ukayafanya yale, sio vibaya ukiyafanya. Ila haya nitaweza kuonyesha yataenda kukaza misuli yako ya pelvic floor. Zoezi la kwanza ambalo tunaenda nalo hapa litakuwa ni jump squat. Unaposhuka hakikisha mgongo wako umenyooka. Utakaposhindwa kama huwezi jump squat, unaweza ukafanya squat ya kawaida ambayo tutasimama namna hii, unaruka, unashuka chini, alafu unainuka hivi. Okay? Tunaenda. Utaenda seti, unaruka, ukiinuka hivi hivi, uhakikishe huku unabana nani zako kwa nyuma hivyo, namna hiyo. Mazoezi haya yatasaidia sana kwenye kukaza pelvic floor zako kwa mwanaume, lakini hata vile vile kukupa nguvu, kukuongezea nguvu, strength ya naamini. Baada ya kumaliza zoezi hizi, zoezi lingine linalofuata ni lunge. Nayo utaenda mara 10 kwa seti tatu tatu kwa kuanza, na unaweza ukaongeza kadri ya uzoefu wako. Tunaanza, utaenda hivi kwa mara 10 kwa seti 3. Kama utakuwa na matatizo ya magoti kidogo, haya mazoezi yanaweza kuchallenge na unaweza ukajiunga kwenye programu yetu ukaona mazoezi mengine mengi ambayo unaweza ukayafanya mbadala ya haya. Tunakwenda jump lunge. Unaenda jump lunge namna hii. Zoezi lingine ambalo tutaongezea hapa ni ile wall sit, ambako utatafuta ukuta kama huu, alafu utafanya kama vile umekaa. Utasimama hivi, alafu uegemee ukutani, egemea ukutani, kisha urudi hadi maeneo haya, unakaa namna hii. Unakuwa kama vile umekaa. Unaweza ukaanza kuhesabu mpaka sekunde 10, alafu unapumzika kidogo, alafu unarudia tena. Unakaa namna hii. Unahesabu sekunde 10, unaweza ukaenda sekunde 10, 20, muda utakavyozidi kwenda ndio wewe utakavyoweza kuongeza muda wako. Kwa hiyo unakaa hivi na utasikia humu misuli yote inabana, inauma. Itakusaidia sana hii hata kutengeneza misuli yako. Unajua mwanaume unatakiwa na misuli, lakini hata vile vile kukaza misuli ya pelvic. Koka hivi, hesabu sekunde 20, alafu unaweza Ukapumzika kidogo hivi, afu ukarudi tena, unahesabu sekunde 20, unarudia mara tatu, sekunde 60 kwa kuanzia, alafu unapumzika namna hii. Zoezi lingine ambalo litakusaidia sana la Kegel ambalo litakusaidia sana katika kubana misuli yako ni hili linaitwa Hindu push up, ambako utainuka hivi
alafu
unarudi hivi. Ni zoezi zuri sana sana
kwako katika kufanya pelvic floor ziwe sawa.
Unarudi hivi unakaa cobra, yani unaenda push up alafu unarudi unakaa style ya cobra.
Unarudi namna hii, alafu unaweka
pozi la cobra namna hii,
unarudi hivi, alafu hapo unarudisha
pozi la cobra.
Tunarudi tena hivi, alafu
unarudi kwenye pozi hili la cobra
namna hii.
Kwa hiyo unaweza ukaenda mara 10 10 kwa kuanzia kwa seti 3.
Zoezi lingine ambalo tunaenda nalo ni hili hapa, litakuwa kama frog, lakini utakaa namna hii, frog ya aina hii.
Zoezi ni nzuri sana hata katika kusaidia wewe kuhimili uwezo wako wa tendo la ndoa. Sio tu kukaza misuli hiyo, lakini itakuwezesha
kuhimili.
Unarudi namna hii, utaishia hapa, alafu unarudi nyuma hivyo. Utasikia kabisa misuli ya huku inakaza kabisa.
Unakaa hivi, unahesabu labda sekunde 2, alafu unarudi tena. Namna hiyo.
Zoezi tunalolimaliza nalo hapa ni hili la bridge, ambako utakuwa ni bridge ya kuinuka, una rotate. Okay. Tutaenda na bridge ya kuinuka, afu tutamalizia na bridge ya kurotate, ambako tutaenda namna hii. Unahesabu, unainuka namna hii, utahesabu hadi 10,
alafu unapumzika.
Unapumzika kwa sekunde 5, alafu unaendelea tena. Hapa sasa
utainuka hivi, alafu unazunguka hivi, yaani unazungusha kiuno. Kwa hiyo tunaenda unazungusha kiuno namna hii. Unazungusha kiuno kwa hapo hapo juu. Kwa unainuka, unaenda, unazungusha mara 5, alafu unapumzika, unaenda tena. Unapumzika namna hiyo. Kwa unaweza ukaenda mara 10 kwa seti 3 3. Zoezi itakusaidia sana katika kutengeneza misuli yako ya pelvic, inaitwa pelvic floor muscles.
Nakushukuru sana kwa muda wako wa kuniangalia mwanzo hadi mwisho. Unaweza ukajaribu mazoezi haya, lakini ili uweze kujifunza vizuri mazoezi ya Kegel, basi unaweza ukaingia kwenye tovuti yetu ukajiunga kwenye programu ya mazoezi ya Kegel kwa wanaume. Kuna video nimeweka ya mazoezi ya Kegel kwa wanawake. Unaweza ukafanya na yale pia mazoezi yote yanaweza kukusaidia, japo nimeweka haya ambayo yatakusaidia kukaza misuli yako ya pelvic floor, lakini vile vile yatakuongezea strength, naamini nguvu, kwa sababu mwanamume lazima uwe na nguvu, yatakuongezea nguvu na misuli mizuri katika kiuno na mikono na hata katika mapaja yako na uwezo wako wa kitandani
Kuongezeka. Usisahau kunifollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter na TikTok, na kwenye tovuti yetu ya Tizitu unaweza kupata habari nyingi zaidi. Kwa hiyo usisahau kutembelea hapo. Share video hii na rafiki zako kwa sababu ni video ya bure ambayo inakusaidia wewe na inaweza kuwasaidia watu huwapendao. Share. Na bado naendelea kutoa zawadi kwa mtu ambaye atasubscribe leo na utacomment hapo chini, nitakupa kitabu changu cha siri kuu tatu za kupungua unene haraka. Na kupenda sana sana, basi usisahau kuangalia hiyo video hapo. Angalia video nyingine hapo uweze kujifunza mengi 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 mengi. Asante sana na kupenda sana na kutakia siku njema.